Na tuko na wakili Omari. Wakili, umekuwaje?
Shukran Anitah Reay, nimekuwa mzima na kama kawaida ni furaha yangu kuwa hapa kuweza kuongea mambo ya kisheria.
Yes. Aha. Sasa tuanze penye tuliachia last week.
Ndio.
Kumbuka maswali mingi sana zilikuwa, mtu ameninyang'anya pesa kwa muda, sijui nitaanza wapi ama nitaenda wapi.
Ndio. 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 Ndio.
Nimefanya kazi, mtu amekataa kunilipa. Sana sana hiyo, umefanyia mtu kazi au kuwa na contract, amekataa kukulipa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuanze hapo, where do you go kisheria?
Wacha tuanzie hiyo ya mwajiri wako amekosa kukulipa.
Yes.
Kitu cha kwanza ni kwamba mwajiri wako anafaa kukupa contract ama letter of employment.
Yes. Uh-huh.
Lakini ukweli ni kwamba sio kila mara waajiri wanapatiana employment contract.
Very true.
Kwa hivyo sheria na mahakimu wanajua hivyo. Na ndio kwa maana hata kama hukuwa na contract bado unaweza kumshtaki mwajiri wako na koti inaweza kumwamuru akulipe. Mimi ningesema jambo la kwanza la kufanya ni kumwandikia barua. Kuna barua inaitwa demand letter.
Yes.
Ukimwambia usiponilipa maybe kwa siku 14 basi nitaweza kuwasilisha kesi kotini.
Uh-huh.
Na jambo la muhimu kwa wasikilizaji kujua ni kwamba kuna koti ambayo imetengwa kwa mambo ya waajiri na waajiriwa.
Uh-huh.
Inaitwa Employment and Labor Relations Court. Unaweza kuwasilisha kesi hapo, na kuwasilisha kesi sio pesa nyingi. Mshtaki mwajiri wako, mpelekee makaratasi na koti inaweza kuamua.
Yes. Uh-huh.
Na koti mara nyingi inaamua na inaweza kupea watu compensation.
Na hii court tuseme mtu ako ushago.
Ndio.
Is it in every law court?
Koti iko, sio kila mahali, lakini koti ni nyingi katika most of the counties.
Kwa kila law court kuna hiyo.
Kwa hivyo ningesema kama Nairobi iko, Nakuru iko na Mombasa iko. Kwa hivyo iko many major towns, koti hiyo iko. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo unaweza kufanya. Na kumbuka, mtu anaweza kuwa anakudai labda hakukulipa mshahara wako, lakini pia anaweza kuwa alikufuta kwa njia ambayo sio ya kisheria, kwa sababu kuna fair process.
Kweli, yes.
Unafaa kufutwa kulingana na utaratibu fulani.
Yes.
Kwa hivyo bado koti inaweza kukupa compensation.
Uh-huh.
Ndio. So hiyo ndio jambo ya employment relations, yani mwajiri mwajiriwa.
Uh-huh.
Kuna deni, mtu ambaye ana deni yako.
Yes.
Kwa hivyo hiyo unaweza kuiangalia mara mbili. Kuna civil, kuna criminal. Kama mtu uliweza kumpatia deni na si kwa ubaya wake, labda mambo hayakumwendea vizuri na akashindwa kukulipa, unaweza kuwasilisha civil case kwa koti ya kawaida. Ila italingana ni pesa ngapi. Kama ni pesa zaidi ya milioni 20 utaenda kwa high court. Kama ni chini ya hiyo utaenda kwa Chief Magistrates Court.
Uh-huh.
Lakini sasa kuna yule mtu ambaye alikuomba pesa kwa njia ya udanganyifu akiwa na nia mbaya. Huyo sasa unaweza kuripoti kwa polisi, na hiyo ni criminal case sasa ambayo anaweza kushtakiwa na obtaining under false pretenses.
Hiyo ni criminal sasa. Uh-huh.
Yaani alichukua pesa kutoka kwako kwa njia ya udanganyifu au ukora.
Yes.
Na huyo mtu anaweza kushikwa na anaweza kufungwa. Kwa hivyo jile jambo la muhimu ni nia. Lakini ningependa kuambia wasikilizaji ya kwamba ukipatia mtu pesa kama deni, kama kukopesha, yani weza andika chini, tengeneza agreement kwa na si lazima uende kwa wakili utumie pesa, lakini chini mtu huyo aweze kuweka sahihi.
Kukopesha yani. Yes. Agreement kidogo tu kwa karatasi tu.
Chukua hata kopi ya kitambulisho chake, na ukiweza pia kuwa na mshahidi au washahidi.
Yes.
Kwa hivyo mambo yanakuwa rahisi sana. Sababu kuna watu ambao wanapeana pesa na hata hawana records.
Hata kidogo inaitwa gentleman's agreement.
Hawana, ndio, hakuna jinsi mwanzaji, pesa ni kitu ambacho watu wanakosana, hata watu wa damu moja.
Shika na kuamini.
Kwa hivyo nitasisitiza, fanya mambo vyema, andika chini na kili chini kwa utaratibu fulani.
Kweli. Na utaratibu.
Na kama ni pesa nyingi, weka wakili ndani. Na hata ukipeana hizo pesa, usipatie mtu pesa in cash. Kama unaweza kutumia bank ni vizuri, sababu ukiwa na bank kuna records, ndio.
Kuna record sasa. Yes.
Ama hata M-Pesa siku hizi unaweza kutumia M-Pesa. Ama kama haitawezekana, basi huyo mtu aweze ku-acknowledge, aweze ku-acknowledge receipt,
Aseme alipata hii pesa kutoka kwako.
aweze kupokea. Ndio sema, na kitu hicho ningeweza kusema hata watu wa jamii moja ni vizuri kufanya mambo kwa huo utaratibu, ili hata kuweza msiweze mkakosana na kuweza ku preserve hiyo friendship.
Ukweli.
Ndio.
Wasikilizaji, mmesikia leo tumeamua kuangazia mambo ya pesa, mambo ya deni. Ungetaka kaa kuna mtu amekataa na pesa yako, pengine ni kikazi, pengine ni kinyumbani, unashindwa utadaiaje. Kuna ule mwingine alikuwa na shida, ameuza shamba, Kumbuka ile swali, ameuza shamba mtu akamlipa nusu, lakini amekatalia hii nusu ingine, ataanza wapi?
Ndio.
Nikirudi kwanza ningetaka umjibu yule, sababu tulimwacha hanging.
Asante. Asante.
Sema shida yake, aliuzia mtu shamba, ule mtu akamlipa nusu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hii nusu wameanza kuvutana, hataki kumlipa, na ule mtu ashaanza kujenga pale kwenye shamba.
Ndio. Ndio.
Anaweza saidikaje?
Jambo la kwanza natumai kwamba msikilizaji alikuwa ameandikiana contract chini. Nakumbuka kwa mambo ya mashamba, ili uweze kuenda kotini ama uweze kuripoti, uweze kusaidiwa na kisheria, lazima ukuwe mliandikiana chini. Kwa hivyo mambo ya mashamba hauna, you don't have an option. Ni lazima uweze kunakili chini na uwe na washahidi. Kwa hivyo katika hiyo contract mara nyingi kwa mambo ya mashamba huwa mmeandika mtu asipolipa, mtu asipofanya nini, mtu akifanya hivi, mtu asipolipa pesa yote, ni lipi litakalotendeka baadaye.
Yes.
Kwa hivyo aende angalie contract yake. Contract yake inasema nini? Hilo ndo jambo la kwanza. Na sababu hata mtu ameshaanza kujenga, basi hapo ningeweza kumwarifu kwamba aweze kuwasilisha kesi katika koti maalum ambayo inaitwa Environment and Land Court.
Yes. Yes.
Environment and Land Court ambayo inashughulika na mambo ya mashamba peke yake, ili aweze kupata oda ya kuweza kumuondoa mtu huyo.
Na kumsimamisha kwanza.
Manake akichukua sheria mikononi mwake, kunaweza mara mingi kunakuwa na vurugu.
Ukweli.
Kwa hivyo mimi ningependa kumwarifu ya kwamba fuata sheria na pesa zako unaweza kuzipata, na kulingana na venye mliweza kuandikiana kwa contract unaweza hata kupata interest. Kwa hivyo hapo hakuna shortcut, itabidi utumie njia ya koti.
Haya, sawa sawa.
Ndio.
Na kuna mwingine ametuma SMS hapa anasema, Anita, mimi niko na kesi kotini sababu mbosi wangu alinifuta kazi after nilimwambia ameniibia girlfriend wangu.
Ndio.
Mapenzi koti, pesa.
Hilo ni
Sasa anasema alifutwa kazi sababu aliambia mdosi wake unalala na girlfriend yangu.
sasa hilo ni swala tata, sababu kumbuka mwajiri wako ni mtu ambaye pia unafaa kumheshimu.
Ni kweli.
Kwa hivyo nakumbuka kuna kitu ambayo inaitwa summary dismissal. Kwa mfano uende kazini umelewa, ama uende kazini uko violent, unapiga watu ama unatukana watu, mwajiri wako hata anaweza kukufuta kazi summarily bila hata kukupa notisi.
Immediately.
Ndio, lakini kwa kawaida mwajiri anafaa kukupatia fair process, fair hearing, aweze kuketisha chini, na unaruhusa pia kuja na mwakilishi wako, representative, pia yeye aweze kushuhudia hayo yote, na anafaa aweze kukupa notice kwa hiyo mkutano, aweze kuambia yale madai ambayo amekuwekea, na unapata nafasi pia ya kuweza kujitetea.
Yeah.
Kwa hivyo unafaa kupewa fair process. Kwa hivyo ningependa aweze kutupatia all the facts, details, ili tuweze kujua, lakini unafaa kukupa mwajiri wako heshima yake.
Details atakwambia tu kweli. Ulimtukana heshima yake. Tukirudi nachukua simu zenyu kwa 020 44 45 975.